Jamani, habari. Mimi kwanza niseme tu asanteni sana kwa kuweza kujitokeza hapa, maanake sio kila mtu anaweza akaita media na ikaja. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa upendo wenu, lakini pia tuwashukuru Watanzania na duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati Harmonize ni mwanamapinduzi.
Kabisa.
Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao. Tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua? Kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wa kwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Alikiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga, huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawa sawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibra. Level ya Ibra ulikuwa huwezi kupandisha, usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo. Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibra aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu. Na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu, ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao. Lazima tuwe wawazi. Mziki ulikuwa huko WCB. Ukimwongelesha mtu yoyote anakwambia we toka, unapiga kelele, mziki uko WCB bwana. Lakini sasa hivi unaona kabisa Marioo anatoa wimbo, WCB wanatoa, Marioo anatoa, Harmonize anatoa, Rayvanny anatoa, wakina Kusa, wakina Jay Melody wote wanatoa. Huu ni ukombozi mkubwa sana wa Bongo Flava ambao Harmonize ameufanya. Leo hii msanii kama Ibra ameweza kukaa on trending zaidi ya mwezi na ndio ameweka rekodi. Ndio msanii ambaye ameweka rekodi Ibra kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibra na wimbo wake wa Dharau. Ilikuwa hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibra kukaa on trending, kutoa wimbo ukae on trending zaidi ya mwezi na mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, Hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja, na mnitajie.
Samahani kidogo. Huyo wa mwanzo uliomtaja alikuwa mkubwa. Si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumradhi. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi, na leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024. Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni, hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza. Na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani. Tusisubiri Harmonize hatuko naye tena, maana sisi sote tumeumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo. Hatumuombei, tunamwombea Harmonize aishi miaka mingi sana ili tuendelee kuona harakati zake za ukombozi. Tusisubiri Harmonize hatunaye, hayupo, kama vile ambavyo wasanii wa Bongo Movie tulishindwa kutambua thamani ya Steve Charles Kanumba mpaka alipoondoka. Tulishindwa kutambua thamani ya marehemu Juma mpaka ameondoka.
Marehemu nani?
Juma yule, Juma nani yule? Wa Bongo Movie mpaka ameondoka. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie wameondoka, hatukutambua thamani zao mpaka wamekuja kuondoka. Leo ndo tunakuja kugundua kumbe huyu bwana alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Tusisubiri Harmonize hayupo ndo tuanze kuzungumza. Sisi tumejitoa muhanga,
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Sisi tumejitoa muhanga kama mbwai na iwe mbwai, chuma kikoli moto.
kama mbwai,
Hatuwezi kumsifia msanii ambaye anafanya vizuri.
Yani
Kama wao wanapua.
Yani kama wao wanapua.
Kama wao wanapua.
Ndio.
Sisi tuna fupi.
Ndio. Si wanapua huko.
Sisi tuna fupi hapa.
Kuna fupi huko. Ukisimama nchale, ukikaa nchale. Chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize.
Kwa hiyo
mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
Kwa hiyo sisi tumejitoa na tumeshajitoa. Tumekuja kuhakikisha tunapambana na kuonyesha umuhimu wa Harmonize katika muziki wetu wa sasa. Nikikwambia ufanye research kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyechukua tuzo nyingi kuliko wasanii wote? Ni Harmonize. Kuanzia 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyefanya show nyingi sana international? Ni Harmonize. Msanii gani ambaye wimbo wake umetrend sana worldwide? Ni Harmonize. Nani ataniambia the best song zaidi ya Single Again hapa? Nani ataniambia zaidi ya Single Again? Hii miaka miwili hakuna wimbo unaosogelea kwa Single Again. Umetrend nchi za Ulaya huko, Asia, mabara ya Asia na Ulaya na Amerika, ni Single Again imetrend zaidi ya nyimbo zote. Kwa haya yote ni mapinduzi. Ndugu yenu Asake wa Tandale leo ana mwaka wa pili, kafanya show moja tu, afanya show ya Canada, nayo alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa, sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa. Yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata ufanyaje? Make msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya kwa Masava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima.
Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine mwangalieni Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka. Singwa gani nani aliyelipwa hela? Ma TikToker. Wimbo umeondoka. Msanii wenu kawalipa kina Pogba, sijui kina nani, kina Drogba, sijui ma TikToker wale wa South Africa, wengine wa Kichina, wengine wa Nigeria, wamefanya challenge kibao. Lakini wimbo uko pale pale umesimama, hauendi. Kwa hiyo tusibishane na nyakati, tusibishane na muda. Asaki wenu wa Tandale tunamheshimu, alifanya yake, muda wake umeshaisha.
Wakati umeisha.
Na hata wakati anafanya vizuri alikuwa mjanja mjanja tu.
Hapo kidogo nafikiri kwenye tamasha la juzi hapo wakati Harmonize akizindua albamu yake, hata rais alizungumza. Kama mnakumbuka alifanya yuko wapi Nasibu? Nafikiri mlisikia kauli hii, si ndio? Yuko wapi Nasibu? Kwa maana alikuwa huko, sasa hivi yuko wapi? Ni Harmonize. Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Hakuna zaidi ya yuko wapi Nasibu leo hii. Ndio maana yake. Huyu ndio msanii number 1 Harmonize. Tumekaa hapa kwa sababu yake yeye.
Amepambania sana Bongo Flava sana sana na sana. Kwa hiyo tuna appreciate na ndio maana tumeita ndugu waandishi kama hivi kwa ajili ya kumsifia msanii wetu au vibana. Ni msanii ambaye amepambana sana. Hakuna mtu ambaye alijui hilo. Harmonize amepambana sana ndugu zangu. Watu wanambeza na nini, lakini Harmonize
Kwenye kumlipa mtu hakuna shida. Hata we leo ikiamua ujichange umlipe Pogba, unamlipa, ni swala tu la kujichanga. Kwani unafikiri wale wanachukua mamilioni mangapi kufanya zile challenge? Alafu vitu vyote yani sasa hivi ni connection tu. Wewe unaweza ukanitafuta mimi ukanipata kwa shida sana na kwa hela na kwa pesa nyingi sana. Lakini yupo mtu ambaye anaweza kanipata mimi kwa urahisi kwa sababu ya connection. So hivi vitu vyote unampata mtu kwa pesa nyingi na kwa pesa ndogo kutokana na connection. Umeelewa? Na pesa sio kila kitu. Pesa inasaidia kupeleka mziki wako kwenye promotion. Lakini once mziki wako unapokuwa umefika mwisho, ndugu yangu, hata utumie pesa kiasi gani. Na ndio maana nimethibitisha hapo, pamoja na kwamba Komasava imefanywa challenge kubwa sana kwa msanii wenu kulipia hawa ma TikToker na watu wa challenge kufanya na watu wakubwa kufanya challenge ya Komasava. Bado Komasava iko pale pale na haijavunja rekodi ya nyimbo za Konde Boy.
Alafu Mr. Pimbi, kumlipa mtu si lazima umlipe pesa.
Naam.
Yawezekana alienda kumfulia nguo zake za ndani ili mradi tu acheze nguo yake, ngoma yake. Kwa kumlipa mtu aweza kukafagia mahali au akafanya usafi, akaosha vyombo, mtu akacheza ngoma, akawa ameshalipa.
yakawa malipo.
Kulipa kwake sio lazima ulipe pesa. Malipo si lazima pesa brother, umesikia? Dynamo anaweza kuwa ameenda kufagia chumba chake, amefua nguo zake, ameosha vyombo, akaambia achezeni, nishamaliza, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kulipa sio lazima pesa. Ana hela gani ya kumlipa?
Sawa.
Unacheza nini? Mwingine?
Okay, mimi labda ningewapongeza Mr. Ustaz Juma na Musoma pamoja na mimi ningewapongeza wote kwa sababu mko wote mmeungana, ni wazalendo kwa kuonesha mna appreciate kazi anazofanya Harmonize.
Sauti wa kusikia una?
Lakini kwa upande wa pili tunaona Diamond akiwa ni mtu ambaye anaonekana kuwa mwenye utu na kusaidia baadhi ya watu. Hata juzi alikuwa ameweza kushiriki kumsupport Baba Levo kufungua media yake. Nyie hilo mnalizungumziaje?
Subiri bwana, kusapoti uongo huo. Mbona alipoitwa kwenye show kwenda kwa Harmonize alimwalika, alienda? Mbona hakwenda? Hakuna kusapotiana. Kama ni media, hata Mr. Pimbi na media hapa bana. Mr. Pimbi una media bana?
Ipo Pimbi.
Hauna media?
Ipo.
Inaitwaje?
Pimbi TV.
Sasa kwa hiyo baba pua kwa na media, hata Mr. Pimbi na media bwana.
Alafu lile ni tawi.
Kama ni kusupport, ana support alipoalikwa kwenda kwenye uzinduzi wa album ya msanii anayefanya vizuri kwa sasa East Africa na Africa, Harmonize, angeenda kuonyesha ana support. Alafu akisimama kwenye majukwaa yake anaanza kutangaza, mimi ndiye nimemtoa Harmonize, kwa sababu anajua sasa hivi ni msanii mkubwa, kwa yake akimtaja atapata sifa kupitia Harmonize. Mimi nimemtoa Harmonize, mimi nimemtoa Rayvanny. Alafu akialikwa aendi. Ana support wapi?
Huwa anatumia content za Harmonize ili kuendeleza biashara zake. Hajawahi kumtaja Harmonize sehemu ambayo hana tukio. Ukiona anamtaja Harmonize kwamba ni msanii wangu ambaye nimemtoa, ujue ana show au kuna kitu kikubwa anaenda kukifanya. Kwa hiyo anatengeneza tension kwa watu ili kufuatilia ile jambo lake ambalo anaenda kulifanya. Umeshanielewa bana? Na ndio maana huwa anamtaja Harmonize. Harmonize alienda kuchukua tuzo, alirudi na tuzo hapa, tuzo tatu, alipiga tiki. Aishia kujisifia Diamond kwamba bana nimemtoa Harmonize msanii wangu na nashukuru leo hii amerudi na tuzo tatu Bongo.
Ameshakujisifia. Kwa anajisifia zile sehemu ambazo yeye ana maslahi nazo, sehemu ambazo yeye hana maslahi nazo hawezi kujisifia.
Na kujisifia kupitia Harmonize ni baada ya kuona sasa hivi watu hawamjui. Kwa anajitambulisha mimi ndio yule. Ina maana watu walikuwa hawamfahamu kama ndio alimtoa Harmonize. Maana Harmonize msanii mkubwa mpaka washasahau kama aliyemtoa ni nani, Dynamo. Kwa anawakumbusha watu mimi ndio yule niliyemtoa yule msanii mkubwa Harmonize.
Hapo hapo ustazi.